Basi ni Luis Jose Miquissone.
Mm.
Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye ameandika ni kizungu kidogo, amesema this is official, it's time to restart, kwamba hii ni rasmi sasa, ni muda wa kuanza upya.
Mm. Kingenge. Mhm. Sasa hapo kidogo umefanya jambo la maana, maana sio wote hii lugha tunaielewa. Mimi naweza nikaelewa, afu mwenzangu baadaye akaanza kuniuliza bwana, hii alisemaje hapa?
Sasa kupitia wakala wake Brand Arc Sports, yeye amethibitisha kuwa Luis Jose Miquissone ni rasmi amevunja mkataba na Al Ahly, mkataba ambao ulisalia wa mwaka mmoja.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ameuvunja na sasa hivi ni free agent, ni mchezaji huru.
Ndio.
Na wengi sasa hivi wameihusisha klabu ya Simba kuhusika moja kwa moja katika usajili huo wa Luis Miquissone, na muda wowote, si ndio, Luis Jose Miquissone anaweza akatua Msimbazi muda wowote.
Mm. Ndio. Mm. Muda wowote. Je, kwa sasa hivi pale tunavyotizama Msimbazi, ujio huu wa Luis Jose Miquissone kunakuwa kuna faida gani ama watapata faida gani Luis Jose Miquissone akiingia pale? Maana tetesi tetesi nikana nasikia Peter Banda anaweza kampisha pia.
Ukiangalia idadi ya wachezaji ni 12.
Mm.
Tafsiri yake hawezi kuja Luis Jose Miquissone kama mchezaji mmoja wa kimataifa hatoachwa.
Mm.
Na maana yake kuna Luis Jose Miquissone, lakini pia kuna Pape Ousmane Sakho, ambao wote hawa wanatajwa kwa herufi kubwa kuwa mmoja anaweza akampisha Luis Jose Miquissone.
Hajaondoka yani. Mm. Mwenzie. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo ndo kuna mtihani kidogo, na tafsiri yake ni nini?
Mm.
Kumwingiza Luis Miquissone maana yake ni kuvunja mkataba wa mchezaji mmoja ambaye alikuwepo pale Simba.
Mm. Ndio. Mm.
Ukiangalia Peter Banda bado ana mkataba.
Mm.
Ukiangalia Pape Sakho bado ana mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio.
Maana yake ili uweze kumleta Jose Luis Miquissone inabidi uvunje mkataba wa mchezaji aliyopo.
Mm. Ndio.
Sasa mtego bwana Ima, wengi tuna kumbukumbu chanya za Luis Jose Miquissone enzi zile za Sven van der Broek, ambapo Luis Jose Miquissone aliungana na Clatous Chota Chama, Lali Bwali ya Kamuchacha, bila kumsahau Francis Kahata Nyambula.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Walipiga mbunge ya ajabu sana, na kila mmoja akimkumbuka Luis Jose Miquissone basi anakumbuka kipindi hicho.
Ndio. Mm. Ndio.
Kila mmoja anakumbuka kipindi cha Miquissone akiwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Kipindi hicho Al Ahly anakuja taifa pale chini ya Pitso Mosimane anafungwa goli moja, lakini pia Simba anaenda Egypt anafungwa goli moja kwa mbinde sana.
Ndio. Mm.
Simba ile ilikuwa ya moto, ilikuwa ndo Simba ya kwanza kuanza kufunga ugenini ile pale.
Ndio. Mm.
Ukitazama dhidi ya AS Vita Club ikaenda ikapata ushindi, ikaenda ikatoa sare na El Merreikh ya Sudan.
Mm-mm. Ndio. Mm.
Ile ndio ilikuwa Simba ya Luis Miquissone, Francis Kahata Nyambura, Lali Bwali ya Kamuchacha na Clatous Chota Chama.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi watu wa Simba wakimkumbuka Luis Miquissone wanaikumbuka Simba ile.
Mm.
Lakini swali kubwa ni je, Luis Miquissone yule ndio huyu wa sasa?
Mm. Yule wa kipindi kile. Kabisa. Hapo ndo swali lipo kubwa hapo.
Umenielewa hapo Bwana Ima? Hapo ndo kuna swali na ndo kuna mtiti mkubwa sana.
Mm.
Nikukumbushe tu, Luis Miquissone baada ya kutoka hapa, baada ya kutoka Simba akaenda zake Al Ahly ya Misri.
Ndio. Mm. Ndio.
Na alipofika kule bwana, alicheza msimu ule wa kwanza almost mechi nyingi kidogo.
Mm. Mm. Ndio.
Baada ya kumaliza huo msimu akatolewa kwa mkopo akaenda Abha FC ya kule Saudi Arabia.
Mm. Ndio.
Baada ya kutoka hapo ndo akawa amemaliza sasa msimu uliopita.
Mm. Ndio.
Na akiwa kule Abha alicheza mechi 4 pekee.
Mm. Mm.
Tafsiri yake kwenye msimu mzima Mwamba akacheza mechi 4 tu.
Msimu mzima mechi 4 tu.
Msimu mzima mechi 4. Yaani hapa nazungumzia maana yake msimu uliopita Luis Jose Miquissone kacheza mechi 4.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiangalia kimataifa timu yake ya taifa ya Msumbiji ilikuwa inashiriki ile michuano ya kufuzu AFCON, yeye kacheza mechi moja tu kwa dakika 30.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Game fitness yake na kiwango chake kwa sasa hivi Luis Jose Miquissone sio kikubwa.
Ndio. Mm. Ndio. Sio kikubwa.
Kwa hiyo moja kati ya kitu au programu ya maana sana kwa Luis Jose Miquissone kwa Simba ili awe productive, kwanza ni kuanza naye kurudisha kiwango ambacho alikuwa nacho kwa mara ya kwanza, kukirudisha, kukiweka katika yale makali ambayo wengi tunatarajia kabla hatujaona sasa muunganiko wake na wachezaji wengine chini ya Roberto Robertinho.
Mm. Mm. Unataka kuniambia kwamba ujio wake tutegemee kama tulivyomwona Chama wakati anarudi kutoka RS Berkane?
Ama itakuwaje? Maana Clatous Chota Chama kutoka akiwa anatoka kule RS Berkane, wakati anarudi, alirudi akiwa bado ile performance ilikuwa ya hali ya chini, kiwango chake kilikuwa chini. Hatimaye nikasikia siku moja watu wakateta mahali wakisema baada ya muda mrefu hatimaye kipara kimeota nywele. Baada ya kuota sasa nguvu imerejea upya. Tunaona Chama amekuwa bora, anafanya mikimbio mizuri. Je, tutegemee naye Luis Jose Miquissone tumpe kamuda kwanza, ama anaweza akaja na makali yale yale?
Lazima apewe muda.
Muda kwanza.
Yaani kwangu mimi 100% Luis Jose Miquissone lazima apewe muda. Na muda mzuri ni kuanzia sasa hivi pre-season.
Ndio.
Kwa maana Simba kama ni kuharakisha dili hilo, waharakishe haraka iwezekanavyo ili tu aweze kujiunga mapema kabisa na timu yake. Lakini baada ya hapo lazima kuwe na program maalum ya kuhakikisha kiwango chake kinakuwa bora zaidi kwa sasa.
Ndio.
Na nikukumbushe bwana Ima, pale Simba kuna mwamba mmoja anaitwa Igendia. Huyu bwana ni mtaalamu wa masuala ya michezo, kukuza viwango vya wachezaji.
Ndio.
Wanasema sports scientist, mwanasayansi wa masuala ya kimichezo.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo anavifanya ni kuhakikisha viwango vya wachezaji vinakuwa juu muda wote. Kwa hiyo programu ya kwanza na kubwa kwake ni kwa mwamba Jose Luis Miquissone kuhakikisha anarudi kwenye kiwango chake.
Ndio.
Lakini pia sio huyo tu, na wachezaji wengine ambao Simba imewasajili ambao wanaonekana bado hawana game fitness kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza na rai yangu kwanza Luis Miquissone, na hata akija kesho, lakini lazima tukubali apewe muda ili aweze kucope na aina ya kocha aliyopo.
Ndio. Ndio. Je, tukimtazama Miquissone kwa sasa hivi, kuna umuhimu wa kuja Msimbazi kwa Simba jinsi ilivyo na huu usajili ambao uliofanyika, kuna haja ya kumleta ama tumsubirie dirisha dogo?
Ndio. Luis Miquissone aliye kwenye fomu ni bora mara mbili ya Clatous Chota Chama huyu wa sasa hivi.
Je, huyu
Si unanielewa?
Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Kuna mwingine nikiongea hivi anaweza akanishangaa kwa sababu ya yale mapenzi ya Clatous Chama ambayo wengi wanayo.
Ndio.
Lakini kiufundi kabisa sifa alizonazo Luis Miquissone aliye kwenye fomu ni bora zaidi ya Clatous Chama.
Ndio.
Na nianzie hapo labda, ukimwangalia Clatous Chama wa msimu uliopita ni mchezaji ambaye amekuwa akifundishwa mara kwa mara baadhi ya sifa.
Ndio.
Yaani ninapozungumzia Roberto Robertinho ana utype fulani na Pablo Franco Martins.
Ndio.
Ni aina ya kocha ambaye anataka kazi, anataka commitment, anataka wachezaji wakimbie muda mwingi kutafuta mpira, lakini wakishaupata wakimbie kushambulia.
Ndio.
Aina hiyo ya soka ndo ilimshinda chini ya Pablo Franco Martins. Na alichofanikiwa Pablo alichofanikiwa Robertinho kwa Chama ni kuhakikisha japo anambadili, kwa sababu hadi sasa hivi Chama tulikuwa tunamuona mwishoni mwa msimu akawa ana perform vizuri sana, akawa anakaba, akawa na yuko chap kufanya maamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni nini? Ni vitu ambavyo amebadilishwa na Roberto Robertinho.
Ndio.
Lakini ukimwangalia mwamba Luis Jose Miquissone kiasili bila hata kubadilishwa ana hizo sifa.
Ndio. Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Yaani kama ni mode basi tunasema Clatous Chota Chama ni artificial mode, ni mchezaji ambaye wa kutengeneza hadi sasa hivi.
Ndio.
Lakini Luis Miquissone ni natural mode, ni mchezaji ambaye si wa kutengeneza bali kiasili ana sifa ambazo zinafiti moja kwa moja kwa kocha Roberto Robertinho. Maana yangu ni nini? Simba inamhitaji Luis Miquissone, lakini wakati inamhitaji hivyo lazima ikubali kumwandalia mazingira au kumpa muda wa yeye kuwa mchezaji sahihi kwa ajili ya klabu ya Simba.
Ndio, ndio.
Na tukumbuke project ya msimu ujao kwa upande wa Simba ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima tujue hapo kwamba timu inahitaji kikosi kipana zaidi.
Ndio.
Tukumbuke kuna Super Cup mbele.
Ndio.
Simba itashiriki mwezi wa 10 na mechi ya kwanza itakuwa Dar es Salaam hapo.
Ndio.
Tafsiri yake Simba lazima ihakikishe kikosi chake kwanza kinakuwa bora katika kila engo, na kikosi bora cha Simba kina Luis Miquissone ndani yake.